Kwenye DSM FLAVOUR hapa ni +255 Global Radio Sinza Mori. Nite Kenya unalisikia kwenye background kama kawa kama dawis. Haina noma, ina kwikwi. Niko na mwanangu ndani ya nyumba, ninaenda kupiga naye story muda sio mrefu kutoka sasa hivi, na inakuwa noma na nusu kama ilivyo ada hapa hapa DSM FLAVOUR, na ni noma na nusu kama ilivyo kawaida yetu kama kawa. Yes, yo. Tuko na GNM Cargo, kampuni ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, lakini pia tuko na gazeti namba 1 la michezo hapa nchini Tanzania, Sport Extra, ambayo inapatikana nchi nzima kwa shilingi 500 tu. Limeandikwa na waandishi waliobobea kuandika taarifa na habari za kimichezo zenye uhakika zaidi kutoka kwenye viwanja vya michezo hapa nchini Tanzania, na inakuwa ni noma na nusu kama kawa. Sasa moja kwa moja kwenye DSM FLAVOUR siku ya leo, mpango ni mpango, burudani ni burudani. Big up to you kwa DJ Joe Mkali ambaye anasababisha mixing kali kwenye 1 and 2, na inakuwa mizuka. Bana, tuko na Maasha.
Oi.
Mambo vipi?
Eh bwana fresh, mambo ni aje?
Bado sijakusikia vizuri bana. Uko mzuka mzee?
Mimi niko mzuka sana, vibaya sana, niko mzuka hatari sana.
Au vipi eh?
Yeah man.
Za utokako labda.
Aisee, uko nashukuru ni good good kabisa, mambo safi kabisa.
Valentine siku ya leo, au sio bana?
Yeah.
Hebu niambie, tangia umeamka ni kitu gani umefanya special kwa ajili ya yule ambaye unampenda?
Yeah. Kiukweli kabisa surprise ya kwanza kwa siku ya leo nimemtumia message kubwa sana nikimsifia. Yeah.
Ambayo inasemaje? Hapo ndio tatizo, kaushia umeumo, au sio bana?
Naona kama ndugu yangu unatoka kidogo, unatoka kidogo.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, karibu sana bana kwenye DSM FLAVOUR.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza leo Maasha.
Ndio.
Hebu niambie, safari yako ya kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava imekuwaje? Kati wewe ni mfundi wa makabati, vitanda na vitu kama hivi. Imekuwaje ukaingia kwenye game?
Kwanza alikwambia kama mimi fundi wa makabati vitanda nani bwana?
Mimi nafahamu.
Uniambie kwanza nani alikwambia hicho?
Mimi nafahamu.
Mziki ni kipaji ambacho ninacho katika damu yangu au katika nafsi yangu. Ina maana kwamba mziki nilianza kuimba muda mrefu sana kabla hata ya makabati au vitanda ambapo unavyofahamu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni kipaji ambacho kilichokuwepo, ila tu kuna muda fulani nilisitisha kidogo kulingana na changamoto fulani hivi za maisha, unajua tena. Ila kwa sasa hivi nimeamua kurudi tena rasmi.
Mziki na kazi yako ya kuchonga vitanda na makabati, ipi inakulipa zaidi?
Yeah. Naona kama mziki unanilipa zaidi. Ingawaje kwamba bado sijaona mafanikio yake, lakini naamini kwamba utanilipa zaidi kuliko makabati. Na ndio maana
Ni kitu gani kigumu ambacho unakutana nacho kwenye mziki?
kigumu ambacho nimekutana kwenye mziki, changamoto ya usimamizi au ufuatiliaji wa kazi zangu na kutengeneza nyimbo kwa producers. Yeah, ni changamoto ambazo nakutana nazo sana na ambazo nimekutana nazo.
Sawa. Watu wengi wanasema wanamuziki wengi, au sio bana, asilimia nyingi, japo sio wote.
Yeah. Ndio?
Inawezekana na wewe upo kwenye hilo kundi. Wanaimba game ili mradi wapate wepesi wa kuchukua watoto wazuri hapa mjini.
Hapana, kwangu mimi hamna kitu kama hiko.
Kwako imekaaje?
Kwangu mimi nafanya mziki iwe kama maisha, sio kwa ajili ya kukamata watoto wazuri. Kwa sababu palipo tayari mimi nina mke, mambo yanakwenda fresh kabisa. Na maana kwamba siwezi nikakaa nikafikiria na mimi nifanye mziki si kwa sababu ya nipate watoto wazuri. Hicho kitu
Na wale wenye mawazo kusema kwamba mwanamuziki ukioa haraka huwezi kupata mafanikio.
hamna, ni story tu bwana. Ni story. Mbona kuna wasanii kibao wameoa na maisha yaendelea vizuri kabisa.
Kama nani?
Kwa mfano kama Alikiba.
Okay.
Alikiba ameoa na mziki unakwenda, tunamsikia na tunamuona.
Si alianza kuvuma sana kwanza afu ndo akaja akaoa baadaye. Tangu aoe Alikiba na miaka 3 au 4.
Hapana. Ila sasa unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo. Unachokiongea kwa upande mwingine akasema kwamba ndio au hapana, kutokana na mwanamke ambaye utakokuwa naye.
Mimi sijui, yani mimi nataka nijue kwa sababu gani watu wanasema hivyo.
Wanasema hivyo kwa sababu unajua asilimia kubwa wanawake wengi sana wanakuwa wanatubana.
Na nyinyi wasanii hamtaki kubanwa.
Hatutaki kubanwa.
Kwa nini? Sawa sawa.
Unakuta mtoto wa kike labda show labda inatakiwa ifanyike leo, labda unashangaa ndio unakwenda hivyo hamna kwenda leo. Wewe ukienda huko najua wakina kina Mwajuma kule watakukamata, hakuna kwenda huko.
Na nyinyi mnapendaga kujiachia.
Kuna na ndio maana kuta asilimia kubwa
Kwa hiyo nyinyi mnapendaga kujiachia, mkibanwa inakuwa tatizo.
tatizo, na ndio maana kuta asilimia kubwa wasanii wengi sana wanashindwa kuoa au wanachelewa kuoa kwa sababu ya hivyo. Lakini kama unakutana na mwanamke ambaye anajielewa na ambaye anafahamu nini unachokifanya, hauwezi ukayumba katika mambo yako ya sanaa.
Leo ni Valentine.
Ndio.
Kwa nini usingefanya surprise labda ungekuja na mke wako studio? Na unampenda.
Vizuri. Mke wangu hajisikii vizuri kwa siku ya leo.
Ulimwambia?
Nilimwambia na mpaka sasa hivi ananisikia. Ananisikia?
Kama anakusikiliza sasa hivi kupitia Global Radio na kipindi cha DSM Flavor, unatamani umwambie nini kwenye siku ya Valentine?
Ndio. Aya, kiukweli kabisa natamani mwambie kwamba nampenda sana mke wangu, nampenda sana. Amini kwamba tutafika mbali. Cha msingi ndio hivyo tu, aseni bane bane.
Unajitengenezea wigo sasa au sio bwana? Haina noma, niko na Maasha hapa ndani, tunapiga mastori mengi sana kwenye DSM Flavor kama kawa.
Yeah, man.
Kaka mkubwa Amos yupo kwenye kamera kama kawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa, mpango umekaa sawa. Hii hapa ni DSM Flavor, hapa ni Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania, na ni kipindi ambacho kinapendwa sana sasa hivi na watu kibao. Sasa hivi wanatusikiza na tunasikizwa vizuri sana soko la wazi Kariakoo kwa wanetu pale, wakina Teta, wakina Shika Lako, wakina Dula Tisa, wakina Sniper, wakina J4 na wengine kibao. Lakini pia tunasikizwa soko la Afrika sana, wasema kina Idi Muza Chipsi kule soko la Feri, lakini pia Afrika sana pale kina Medi Banda na wengine kibao, kina Zoo Ngozoma, Boss Lady mmoja kati ya watoto wazuri Bongo hapo au bana. Lakini pia tunasikika vizuri kinoma noma pande za Temeke, Dar es Salaam. Nimepata message kutoka kwa watu wa Temeke, wanasema wanatusikiza vizuri kinoma noma. Lakini pia dada yetu wa nguvu kabisa kutoka TMK au sema anasema pia anatusikiliza. Big up. Sasa niambie kitu kimoja.
Ndio.
Safari ya muziki tayari ishaanza.
Sawa.
Au sio bana?
Ndio.
Tunaelewa muziki una vigingi vingi sana.
Kabisa, yani vingi.
Umejipanga vipi kwa vikwepa vigingi ili kufikia mafanikio unayoyataka?
Kiukweli nimejipanga kwa kumwomba Mungu anisaidie, kwa sababu unajua mimi sina ujanja, ila Mungu ndo anayejua. Naomba Mungu anisaidie hivyo vigingi ambavyo vitakavyotokea, vitakavyonikabili mbele, Mwenyezi Mungu aniepushie navyo ili niweze kusonga vizuri katika njia hii ya muziki.
Sawa. Hivi kwenye muziki, pale ambapo mwanamuziki anataka kufanya video, video queen ana nafasi gani kwenye ngoma yake?
Ndio? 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 Sijakuelewa, naomba rudia tena.
Mwanamuziki anapotaka kufanya video ya ngoma yake, kwa mfano ngoma yako hii unataka kufanya video, video queen vixen wala wana nafasi gani kwako?
Ndio? Ndio. Ndio. Ndio? Vizuri. Video vixen ana nafasi kubwa sana. Kwanza kung'arisha video izidi kupendezesha, yani kupendeza video, kwa sababu unajua mashabiki au watu wengi sana wanapenda vitu tofauti kwenye picha au kwenye video. Sio tu kwamba labda wamuone tu msanii peke yake, kwa sababu video vixen unakuta kwamba ni mtoto wa kike, afu unakuta asilimia kubwa wadau wengi sana wanatamani kuona watoto wa kike wakifanya vitu tofauti. Kwa ina maana wakimuona pale mtoto wa kike, nafikiri ni kitu kimoja kizuri sana, na ndio maana kuta asilimia kubwa video nyingi sana ukichunguza zinauza kwa ajili ya watoto wa kike.
Sawa.
Ndio?
Kama video zinauzwa kwa ajili ya watoto wa kike, kwa nini wana ma video vixen wanakuwa na malalamiko sana juu yenu wasanii, ambapo mnapokuwa mnaendelea kushoot hizo video zenu, baada ya kutaka kushuti unataka mambo fulani nini, hatiye kaja kama kazi au sababu mshaelewana kiasi fulani.
Yeah. Ndio?
Hii upande wako unaonaje?
Ndio. Upande wangu mimi naweza kusema wanakosea sana. Wanakosea, kwa wasanii wenzangu wanakosea kwa sababu ni kazi. Inabidi mfanye kazi. Na kingine kwamba wanashauri hata video vixen kabla ya kuanza kufanya kazi, mtakuwa muelewane kwanza. Mkishaelewana au mambo mengine ambayo yanahitajika tunayo naona ni baadaye.
Mnatoa mpunga,
Mpunga unatoka, mpunga unatoka. Mpunga unatoka.
tusikia fanya kazi bwana.
Sasa mimi naweza nikasema kwamba unajua unakuta kuna muda mwingine kuna kazi zingine zinakuwa hazisongi vizuri kutokana na changamoto kama hizo. Kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama kumdhulumu mtu.
Okay.
Kwa mfano kama labda wewe mtu umemfanyisha kazi ameacha shughuli zake. Kwa sababu video vixen sawa ndio anauza sura, anaonekana, watu wanamuona na yeye asingeweza kupata mashavu sehemu nyingine. Lakini kwamba tayari mwenyewe pale anakuwa anaacha muda wake, amekuja kufanya shughuli ya kwako wewe. Kwa maana utakuwa muda ule ule kwamba ujiongeze. Hata kama labda mmeelewana kiasi fulani, ina maana kwamba unatakiwa japo hata kama kile kiwango hakijafikia, lakini kwamba uongelee vizuri, hata kama atatoka pale nafsi yake imeridhika kuliko akawa anaondoka na kinyongo. Ndio?
Sawa. Kwa mfano hili ni swali la kizushi.
Sawa.
Kumbuka ni swali
La kizushi. Ndio?
Katika mastaa watatu wa Tanzania, Zuchu, Shilole, Lady Jaydee, wewe ungetamani kuwa nani?
Ndio. Ndio. Ningetamani kuwa naye?
Ungetamani kuwa nani kati yao?
Aisee, mbona swali gumu sana hilo ndugu yangu.
Kama nakuona kwa Jide hivi, kama nakuona kwa Shilole hivi, kama nakuona kwa Zuchu hivi, wewe ungetamani kuwa nani?
Huu mtihani kweli. Ndugu yangu, mbona vuka mipaka bwana?
Nimeuliza yani.
Kiukweli kabisa kama ningekuwa kama hao ambao uliwataja, ningetamani kuwa kama Zuchu.
Kwa nini ungekuwa Zuchu? Yaani kipini hapa nini mzee? Au kile kipini cha hapa?
Hamna, kwa sababu namkubali sana.
Ngoma gani ya Zuchu ambayo unaipenda wewe?
Namkubali sana.
Sasa ndio Zuchu.
Nisamee, naipenda sana Nisamee.
Twenzetu Zuchu. Ngoma Nisamee.
Nisamee.
Tuimbie kidogo.
Eh?
Tuimbie kidogo hiyo.
Nisamee. Nisamee.
Zuchu hawezi kukaza sauti kama hivyo, elegeza kidogo. Naomba na nusu kama kala, lakini ni swali la kizushi tu, au vipi eh?
Amen.
Bana tuna mgeni hapa, au vipi? Nenda kakae bana. Yes. John Kali. Amos anakuelekeza kitu hapa. Mwanangu, tupigie kapela yoyote ambayo unaweza kuipiga hapa. Ya kwako wewe.
Okay. Oh baby, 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 baby. Oh baby, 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 baby. Na tutambe kila upande hadi wanga nao waone donge. Tunapendana sio poa, hadi wanafiki tunawaua. Mimi nakuahidi nitakuwa nawe, niahidi kama nitakubaliwa. Ejo.
Sawa, haina noma.
Ndio?
Bana, tuko pia na mdada hapa ndani ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye video mbalimbali za wanamuziki. Au sio bana? Atajitambulisha anaitwa nani? Hebu tuambie dada yetu wa nguvu, unaitwa nani?
Naitwa Nali Chuga.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Nali.
Nali kama Nali, au sio?
Yeah.
Hebu niambie safari yako ya kuingia kwenda kuanza kuonekana kwenye video za wanamuziki imekuwaje na ugumu wake ukoje?
First safari yangu ilianza nikiwa kama msanii wa kuimba.
Ndio.
Nikaona game kidogo ni tough. So nitafanya vipi ili kutafuta connection, kujuana na watu mbalimbali, kujuana na watu wenye studio kubwa na nini. So nikaamua kujiingiza kwenye video vixen and dancing.
Okay. Kwa nini bado unaimba na bado unafanya hayo mambo au vipi?
Yes, nafanya Yes.
Sawa. Hivi unapokutana na mastaa, unapotaka ukaonekane kwenye video zao, utaratibu wako ukoje?
Sometimes inakuwa ngumu kwa wewe kutaka kuonekana kwenye video ya msanii, lakini inakuwa rahisi pale director anapokutafuta au msanii anapokutafuta uonekane kwenye video yake, ata add value. Lakini nitakapotaka kwenda mimi mwenyewe kuonekana kwenye video, inakuwa ni mimi mwenyewe nimetaka. Yes, kwa hiyo nilipwe nisilipwe, nivalishwe au nitumie nguo zangu, it's up to me. Lakini anaponifuata director kwa heshima yake au msanii, pale ndo atakaponizingatia kama video vixen.
Tumeona kina Amber Lulu wakitokea kwenye vixen wakaja kwenye Bongo Flavour na wamefanya vizuri. Sasa nimepata mshangao kutoka wewe, unatoka kwenye Bongo Flavour unaenda kwenye vixen. Nini unakitafuta huko?
Ilikuwa nimetoka kwenye Bongo Flavour nikaingia kwenye vixen kwa sababu sikuwa nafahamiana na watu wengi.
Okay.
Yes. Passion yangu ilikuwa ni kuimba. Kwa hiyo sifahamiani na watu wengi sana, nitarekodi wimbo, nitajitahidi kupeleka radio na nini, lakini nakuta kwamba utaenda kutokana na unaowafahamu. Simfahamu mtu, utafika pale, utakaa, utaulizwa umekuja kwa nani? Na sina mtu ambaye nimemfuata pale, nimeenda mwenyewe kupeleka kazi. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwangu mimi. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyuma nitengeneze watu ninaowafahamu.
Sawa. Leo ni Valentine au vipi eh?
Yeah.
Najua umetoka home nini, message ya kwanza itakuwa hivyo vyote kwa boyfriend wako kwa sababu unajiamini. Uongo? Au imekuwaje?
Mimi boyfriend wangu sijamtumia happy Valentine. Wala yeye hajanitumia.
Kwa nini?
Yes, always kwetu ni Valentine.
Okay?
Yeah.
Sawa. Kwa mtu wako wa nguvu ambaye unampenda, siku kama ya leo, nini huwa unafanya ili kumuonyesha huo upendo? Japo upendo ni kila siku, lakini leo ni Valentine ambayo leo watu wengi hupenda kuwa karibu na watu wao wanaowapenda.
Yeah. Okay, kutokana na kazi zangu kiukweli, naweza kusema mimi na mtu wangu for 3 years, huu ndo mwaka pekee ambao tumekuwa pamoja siku ya Valentine. So nilimwandalia vitu vingi, nilimwandalia zawadi. Mimi ananunulia zawadi kila siku. I'm not worried about it. Mimi simnunuliagi vitu. Kwa hiyo Nilimnunulia vitu vingi sana ambavyo yeye mwenyewe alivikuta kabisa surprised.
Kwa nini inakuwa hivyo? Yaani yeye zawadi nyingi, wewe unakuwa zawadi chache hivi mpaka siku special tu.
No, sio kwa sababu ya siku special. Sinunuagi kama nilivyonunua jana.
Kwa hiyo jana imekuwa vingi zaidi.
Yes.
Unajiamini sana, uongo?
Yeah.
Hivi anaitwa nani boyfriend wako?
Ai, siwezi kusema kwenye media.
Tatizo hilo. Bwana tuko na wewe mwanangu kama kawa au vipi?
Yeah. Niambie. Gabi Mtanzania.
Bwana, mimi nataka nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini wanamuziki pamoja na Vixen ambao wanafanya vizuri hupenda kuficha sana mahusiano yao?
Ndio. Hiyo muda mwingine anategemea, kwa sababu kuna muda mwingine unakuta mwingine anakuwa hapendi, labda anahisi akimtaja mambo anaweza akawa mengi, labda anaweza wakamtafuta nini wengine. Kuna mwingine sasa mwingine akawa anaficha, labda ndio ana mambo yake mwenyewe ndani kwa ndani, huwezi kujua, nikitaja hapa itakuwa balaa hapa fulani kule. Mambo mwingine anakuwa sasa mwingine ana namba kabisa kazipanga 1 2 3 4 5, kwa kitaja hii mambo itakuwa balaa.
Kwa hiyo maneno hayo unataka kumwambia dada pale au unaniambia mimi?
Mimi sijamzungumzia, ila ni mtu yeyote kwa sababu
Dada akakwambia wewe, kaniambia mimi.
Labda nakwambia wewe kwa sababu mimi namba iko moja tu.
Mimi nimeuliza. Safi. Bwana mwanangu Maasha, hapo ulipokaa nimekuwekea gazeti la Sport Extra.
Oi.
Na hilo gazeti nitakuwa unyanyue.
Ndio. Ndio.
Ukishanyanyua hilo gazeti chini utakuta na kitu.
Ndio.
Niambie utakuta nini afu nitakwambia cha kufanya. Nyanyua hilo gazeti.
Okay, sawa.
Mbona mimi sina gazeti?
Tapata.
Nimekuta kadi nyekundu hii.
Kadi nyekundu.
Yeah.
Sasa hiyo kazi yako wewe Maasha ni moja tu siku ya leo.
Ndio.
Na uzuri kwamba upo kwenye kiwanda cha Bongo Flavour na unafanya mziki wa Bongo Flavour.
Ndio.
Nafasi zimejaa sana bana, au vipi?
Kweli.
Kila mmoja anatafuta hilo kombe, au vipi?
Kweli kabisa, wala sio tani.
Hebu mtandike mtu red card, mpe wa moto mwekundu ni design, au sio? Alafu nafasi yake kacheze wewe.
Hii kadi nyekundu mimi nambamiza Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz yeye
Yeah. Diamond Platnumz.
msanii namba 1 wa Tanzania.
Namba 1 Tanzania namkabidhi hii.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Diamond Platnumz amepewa kadi nyekundu na mwanamuziki Maasha, mwanamuziki ambaye anaimba.
Yeah.
Unatokea wapi hivi?
Mimi bwana natokea pande za Buza Sigara.
Watoto wa Buza nyinyi au vipi bana?
Yeah, man.
Mna mambo yenu. Lazima tutakuwa mpeleka moto kwa Diamond Platnumz mwekundu, au sio?
Ndio.
Red card sio mchezo. Sasa tuambie, hakuna kadi ambayo inatoka hivi hivi bila kuwa na makosa.
Ndio.
Ina maana tuambie makosa yanayofanya Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flavour ambayo wewe unaenda kuyasahihisha.
Ndio. Makosa ambayo anayofanya kiukweli kabisa, naweza nikasema kwamba ni vile ambavyo kabla hajatoa nyimbo zile kiki zile ambazo anazokuwa anazifanya zile. Kwa hiyo maana zile inakuwa sio poa kiki, kwa sababu kuna vitu vingi nafikiri wewe mwenyewe unajua.
Zipi hizo? Ah, mimi sijui, mimi nataka unijulishe, wewe ndio umetoa kadi. Usiniingize kwenye hiyo vita bana.
Kwa mfano unakuta labda sengine vile mtu kabla hajatoa video au mtu hajatoa ngoma, unakuta labda kuna ma video mengine anakuwa anavuma na nini, labda maklipu yale mtu anakuwa anarusha, alafu baada ya siku mbili tatu mtu anaachia video.
Kwani kuna ubaya? Kwani kuna ubaya?
Ile hakuna ubaya sana, lakini sasa unakuta kuna muda mwingine inategemea, unaweza sengine ukafanya vile, afu sasa mwisho wa siku, siku ya pili sasa sengine akasikiza ngoma, mbona ngoma yenyewe ya kawaida tu, unajua ile. Kwa hiyo unakuta kwamba ile sio poa, ni bora mtu katoa ngoma moja kwa moja kwamba ngoma ni kali kali, watu wakajua kwamba ni kali, kuliko kwamba unakuwa unatoa ngoma afu mwisho wa siku watu, mbona ngoma ya kawaida, kwa sababu unajua uswahilini au mtando ambako unapo wasema kweli.
Sawa. Jamaa amepeleka kadi nyekundu kwa Diamond Platnumz, anasema kwamba kuhusiana na zile kiki wakati anaandaa ngoma. Dadangu, hebu niambie. Jamaa akatoa kadi kwa Diamond. Wewe unaizungumziaje hiyo kadi? Iko sahihi au jamaa kapuyanga?
Sasa mimi sio refa mazee.
Ah, wewe sio refa. Yaani wewe kama mshauri. Jamaa akatoa kadi, iko sahihi kadi yake au kapuyanga?
Inaitwaga VAR. Sasa mimi ndo VAR na nachambua makosa. Inategemea na yuko kwenye mstari au kidogo mguu umeingia au kidogo mkono bega limeingia. Kwa hiyo huenda anatoa kadi yuko sahihi, lakini sasa hapa ndo inabidi tufanye vipimo.
Sawa. Neno lako la mwisho la kumalizia, kwa sababu time pia imekata, kipindi cha mapito kinafuata na mtoto mzuri anaitwa Zari binti Adam au sio, lakini pia Zari wa mapito. Tuambie neno lako la mwisho, na mtu akitaka kutafuta kwenye mtandao wa kijamii anakupataje?
Neno langu la mwisho ni happy Valentine to you all. Nawapenda sana. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa Official Nali TZ, Official Nali TZ, YouTube na mitandao mingine ya kuuza muziki inapatikana kwa Nali Chugi Princess.
Asante. Okay?
Yes.
Sawa. Bana Maasha, neno lako la mwisho tumalizane, mzee wa kazi nini?
Neno la mwisho mimi naweza nikasema wanaweza kanitafuta wadau wangu kwa njia ya Instagram.
Natumia Maasha 1989, yani MAASHA 1989. Vile vile bila kusahau unaweza kaingia YouTube pale wakaandika Maasha Official, hiyo hiyo MAASHA Official, Maasha Official pale unaweza kaingia pale wakasubscribe pale na mambo mengine kama hivyo. Na vile vile Facebook natumia Maasha the Winner. Vile vile kadhalika kuna namba zangu za WhatsApp 0629999453. Kwa mtu ambaye alikuwa serious na kazi anaweza akanicheki tukazungumza jinsi gani ya kufanya.
Sawa.
Ndio.
Bana, big up kwa kuwepo hapa wanangu wa nguvu, lakini pia big up kwa kaka mkubwa Amos, big up kwa DJ John Mkali. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii hapa ilikuwa ni DSM Flavour. Ngoma ya mwisho nakwenda kumalizana nayo inaitwa Tusirudi. Inaitwaje?
Tusirudi hiyo, tusirudi.
Tusirudi. Au sio bana, mtu mzima Maasha tunakwenda kuisikiza sasa hivi.
Yeah.
Twenzetu.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.